Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, mtazamaji wa Marechal TV, kwa mara nyingine tena tupo kwenye harakati zile ambazo nilikuwa tayari nishakwambia mwanzoni kwamba leo haiwi leo mpaka tunafikia kwenye uwanja huu wa I2 Espoir kwa ajili ya kuhakikisha tunauletea kampeni, lakini pia taarifa za ile ambayo inaendelea ni taarifa za final ya ligi daraja la pili na daraja la tatu ambayo ilienda kwa knockout toka mechi ya kwanza mpaka ya mwisho. Na hii leo Captain El Milagroso ndani ya Marechal TV na kuletea mkufuzi ambaye anaenda kucheza fainali ndani ya siku moja tu ambayo tutakuwa tunalala kesho afu tunaamka Ijumaa pili. Kocha, habari yako?
Nzuri sana.
Yes, ni kwamba mkufuzi wa timu hii ya I2 Espoir kwa majina labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulo Ebengo Mtume.
Okay, Paulo Ebengo Mtume.
Mtume.
Yes, kwa nini umeitwa Mtume wakati ni kocha wa mpira?
Mimi ni mtume kwa sababu jina langu lenyewe linajitambulisha kama mimi naitwa Paulo Mtume ana Zambi.
Yes, tuingie moja kwa moja kocha kwenye maandalizi kuhusiana na fainali hii ambayo unaenda kucheza, sio fainali ya kwanza. Umejiandaaje kwa ajili ya kuwa face Coeur de Lion ambao unaenda kucheza nao fainali ya Shabani Cup?
Sawa, mimi katika fainali hii kwa naheshimu wapinzani sana kwa sababu ni mchezo wa fainali na sio sasa labda naweza nikawadharau sana kivile. Lakini nimejiandaa vyema kukabiliana na wenzangu kwenye fainali na tayari kikosi changu chenyewe nimeshakinoa, wachezaji wote wako imara, sina mchezaji ambaye yuko kwenye majeruhi. Nina imani kikosi changu kweli kitafanya vizuri siku ya fainali hiyo.
Yes, sir. Ni kwamba kocha umeanza kuwa ulicheza mpira?
Ndio, nimecheza mpira.
Ya, kwenye timu gani?
Nimecheza kwenye timu ya Gispol, nimecheza pia kwenye timu ya Bilombe.
Okay.
Nikaja kustafu kwenye timu ya Muloga Mwanza.
Okay. Na sasa hivi ulianza kuwa mkufuzi wa timu gani? Aidha umeanza hapa hapa nyumbani?
Mimi nimeanzia hapa nyumbani kwenye timu hii ya Espoir Ide.
Okay. Kitu gani ambacho labda kilikupa msukumo wa kuwa kocha kuliko kuchukua nafasi zingine kwenye timu ambazo labda unaweza ukawa muhimu kwenye zile namba?
Ndio msukumo ambao leo nipa mimi kuwa kocha kwa sababu mimi kwanza napenda sport sana na tena mimi ni mchezaji, nilicheza mpira, nikaona mimi elimu yangu isishie bure kichwani, ili niwafundishe watoto wengine ili kwa baadaye wawepo kama mimi, ili kwa kufunza wengine vijana nao chipuka.
Yes, ni msimu labda wangapi ukiwa na timu ya I2 Espoir?
Huu ni msimu wa nne.
Wa nne.
Wa nne.
Umefika hatua gani ambayo kidogo ni tofauti na hii finali?
Ndio, yani msimu wa kwanza mimi nilifeli, bado nilikuwa bado ni mgeni nimeingia, nilifeli, nilifika kwenye 16 bora, nikatolewa. Msimu wa pili nikacheza kombe ya DRS, kweli nilifika mpaka finali nikachukua kombe. Msimu wa tatu nilifika tena 16, nikatolewa na wapinzani wangu wa Kalembelembe, na msimu huu ndio hii ambayo nimefika kwenye finali tena.
Yes.
Ndio misimu minne.
Minne, ya, umekuwa na mafanikio mengi kwa sababu misimu minne unacheza fainali mbili, kinakuwa ni kitu ambacho sio rahisi. Kocha, nani anafanya usajili? Wewe ni manager aidha tu ni kocha ambaye kidogo unaletewa wachezaji na kamati?
Ya, mimi ni kocha pia, tena mimi kocha nahitaji wachezaji na tena pia nasajili.
Wewe ndio unayesajili.
Sababu nasajili mimi ninapoona mchezaji ama nikaona pengo sehemu fulani, natakiwa nisajili mchezaji kwa kuziba ile pengo.
Yes.
Ama kama nimetamani mchezaji mwingine kutoka nje, naweza kumwambia nani viongozi wangu kama vile president, nahitaji mchezaji kwa gharama yoyote ile, president ananinunulia yule mchezaji kwa sababu naweza nikaongea kiufupi, mimi ndo nasajili kwa sababu mimi ndo nahitaji wachezaji.
Okay. Ni kwamba mfumo wa kuleta wachezaji wa kulipwa, idea hiyo ulitoa wapi kama vile mkufuzi ambayo mara nyingi sana hatukuwaona wachezaji wa kutoka nje ya nchi wakija kucheza kwenye ligi daraja la pili hapa, lakini mimi binafsi nimeanza kuwaona wakiwa na timu ya Espoir Ide.
Ndio, hiyo ni kama vile kawaida ya timu zetu hapa kambini. Unapoangalia sehemu ambako kumesuasua na una wachezaji ambao unaofahamiana nao ambao wako hata nje ya nchi au ndani ya nchi, unatakiwa ulete ili kuleta hamasa kwenye daraja la pili. Sana sana watu wengi wanadharau mchezo wa daraja la pili, lakini sasa hivi mpira ni daraja tu. Unaona, yani vile tunavyosema eti daraja ya kwanza, daraja la pili, mpira ni mmoja. Kwa hiyo kusajili wachezaji inatakiwa ni yule kwanza uboresho wa timu na maandalizi, wewe kocha unaweza kaandaaje ili kwa kupata wachezaji wazuri kutoka nje ya nchi.
Yes, umeleta wachezaji kwa mara ya kwanza wakiwa wengi takriban 6 hivi aidha 7, wakacheza msimu wa kwanza hawakuwa na mafanikio zaidi, lakini pia wakawa mabingwa wa JRS. Timu ile umekuja umeibomoa Na kuna mabadiliko makubwa sasa hivi nawashuhudia watoto wadogo ambao kidogo wanaupiga mwingi. Unahisi mabadiliko ya vikosi yanatokana na nini sana sana?
Sawa, nahisi kuhusu kubadilisha kikosi ni yale mwafaka wa mimi kocha, kwa sababu mimi ndo naangalia kikosi hichi, hata naweza nikawa, kwa sababu hapa nina vikosi viwili, nina A na B, na yule mtu wa A akileta mizengo sana kwenye mazoezi naweza nikampiga chini, nikaangalia mchezaji wa B anaweza kuja kureplace yule mtu ili akafanya vizuri, atabaki pale kwenye namba kama vile titulaire wa namba. Kwa hiyo hapo ndo maboresho ambayo ninayo kuangalia vikosi vile, kuona mtu wa A kama amefanya mazoezi kwa wafifu, naweza nikachukua mtu wa B ili aje replace pale kwa mtu wa A, na ndo maboresho ambayo ninayo zaidi sana.
Yes, ni kwamba mechi yako ya kwanza ndani ya Shabani Cup ulicheza dhidi ya Setrua Sport, lakini ulikuwa ni mchezo ambao mashabiki walioutazama kwa kina zaidi waliuona kama sio mchezo ambao kidogo unaweza ukakupa njia ya kwenda mbali, lakini mikwaju ya penalty yenyewe iliamua ukawa umepata tiketi ya kucheza hatua inayofuata. Baada ya hapo ukaja kuanza kuwa wa moto. Mabadiliko yalitoka wapi? Maana mechi ya kwanza nilikuwepo, lakini pia aina ya mchezo ambao uliutumia ulikuwa sio mchezo ambao kidogo ni tishio, lakini mechi ilivyofuata ulicheza na Barcelona na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Mabadiliko hayo uliyafanyaje mpaka ukawa tishio?
Sawa, ndio mechi ya kwanza mimi nilienda kweli, nikawa nimeona wapinzani wangu ni watoto wa daraja la tatu, nikafikiri labda mimi nitafika tu na kuwakandamiza, lakini kwa pale niliona kweli utata kabisa ambao ilivyoingia kwenye mechi, una ugumu ulikuja mpaka nikaja kujiona naweza nikawa wa chini sana kwenye kiwango. Nikabidi nifanye maboresho kwenye mechi yangu ya pili na nikuwapa wachezaji wale shamra shamra mshamsha ya kujiandaa vizuri katika mchezo, kwa sababu hata wachezaji wangu walitoka hapa kwenye mechi ya kwanza wakawa ile na ile dharau ya kusema ama dogo kwa muda wote tutawapiga. Yaani kilichonijia mgumu kwenye mchezo wa kwanza ni ile dharau ya kudharau timu. Lakini kweli timu ile ya daraja la tatu ilicheza vizuri na ilikuwa mchezo mgumu kwangu kwa sababu nilifika kwenye matuta. Lakini kwa michezo yoyote ambayo ya Shabani Cup sijaona kama mchezo mgumu ulikuwa ni ule. Mimi kwanza nikaheshimu sana kwenye ligi ya Shabani Cup, mchezo ambao ulikuwa ni ngumu wa kwangu ni mechi mimi na Barcelona. Barcelona ndio ulikuwa mchezo mgumu sana na nijitahidi sana ili kutoa ule mchezo nipate ushindi, lakini nawaheshimu sana Barcelona, naheshimu sana na kocha Barcelona, alijipanga vizuri na wachezaji wako kwenye performance nzuri sana. Nimeshukuru sana kwa mchezaji yule namba 10 wa Barcelona, yani mchezaji mzuri sana na nina imani kama ndo anaitwa Bedoyo, na naweza kujitahidi sana kama atakuwepo atanipata kwenye media, nitamtafuta ili kwa kumsogeza kwenye kikosi changu hichi bora. Asante sana.
Yes, tukiachana labda na hii ambayo ni mwendelezo wa kufika mpaka fainali, Coeur de Lion umeiona na utahisi mchezo wa fainali utakuwa ni mchezo aina gani ambao Jumapili itakuwa ni show show, lakini pia itakuwa ni siku ya furaha upande na siku ya majonzi upande mwingine.
Sawa, na ndio maana nimesema mapema na waheshimu wapinzani wenzangu. Mwanakede Lion ni timu nzuri pia na wenyewe wamejipanga. Nilienda kuangalia nani mchezo wao wa nusu finali wenyewe na Jetro, ni wachezaji wazuri wanajituma, lakini mimi nimejipanga, najua kweli kwenye mchezo wetu wa finali nitafanya vyema juu yao, lakini sina uoga nao, lakini basi nitaonesha na mimi kama kile nilichokiandaa kwa wachezaji wangu kwenye mchezo wa Jumapili finali.
Yes, unahisi labda matokeo yatakuwa ni aina gani, aidha utashinda kwenye mikwaju ya penalty?
Amna matokeo, mimi sitaki kwenda kwenye mikwaju ya penalty, napenda matokeo ya kwangu ambayo nimeyapangilia mimi ni wapige hata 2-0 kabla hata tujaingia dakika 90.
Yes, una kitu gani labda ambacho unaweza kuambia mashabiki wa timu ya Espoir Ide ambao moja kwa moja wanatusikiliza tukiwa live ndani ya Marechal TV?
Sasa mimi mashabiki naweza kawaambia waje watu pe support na waje na imani na masamasa kweli, kama kweli mchezo wa Jumapili tutaushinda, kwa sababu naandaa na noa wachezaji wangu wako safi. Naomba wachezaji wote waje kwa wingi kwenye stadium, kama itakuwa zone 14 au itakuwa Yokohama, waje wote wafike wote nani washabiki wote wasichelewe.
Yes, tofauti labda na hicho, kuna maingizo mapya ambayo utaongeza, aidha kuna kupunguza kwenye kikosi chako ambacho tumekizoea?
Ya mimi hapa kwenye kikosi sitopunguza na kwenye kikosi sitoongeza, Lakini nina matarajio kama vile naweza nikaongeza mchezaji mmoja, lakini mchezaji yule ni wa zamani, amecheza mechi ya kwanza akapata zaruba kwanza akaenda kambini kwa sababu ni mchezaji wa under 20 ya Yanga. Sasa hivi naona kesho kama inaweza kawezekana, akipewa ruhusa leo, kesho atakuwa njiani kuja, anaitwa Mwamudu. Kwa hiyo ndo atakuwepo hapa, labda mchezaji wa kuongeza, lakini sio tu kuongeza, labda nimesajili, ni mchezaji wangu wa zamani, alikuwa bado ameenda kwenye kambi yake kwa sababu anacheza under 20 ya Yanga.
Yes, connection labda ya kumpata mchezaji ambaye anatoka kwenye level kidogo ya juu ulipataje na mazungumzo yalikuwaje? Maana to play under 20 of a particular team as young ni kitu ambacho kidogo sio kirahisi zaidi.
Sawa, hata nilivyosema awali hapa, nilianza kuchezea kwenye timu ya Gisporo, nikaenda kuchezea timu ya Bilombe, nikaenda kustafu kwenye timu ya Muloga Mwanza. Na hao ni wachezaji wale kinda ambao tulikuwa sisi nikiwapa mazoezi ndani ya timu ya Muloga, na pale mazoezi tulikuwa nao sana zaidi, na jinsi mpaka alivyopata nafasi ya kwenda wapi, kwenda Yanga.
Yes, kocha huyu wa timu ya I2 Espoir tuko live na tulikuwa naye ndani ya mazungumzo moja kwa moja kuelekea fainali hii ya Shabani Cup. Atakuwa anamenyana Jumapili uwanja ule wa Bunagana dhidi ya timu ya Kerdelio. Mimi ni Captain N Milagroso, hii ni MARECHAL TV. Fanya kama like tu na comment na share pia subscribe kwa ajili ya new update zetu. Ciao.
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.